Habari za bata wanetu la bata, waambie sisi bado tuko Buguruni, lakini hii sio Marapa. Namna ya kukaribisha kutazama Mpenja TV, kwa maana hapa sisi tunazungumza michezo tu. Mimi naitwa Biva Phrase Kirumba, ndio kodi ya ushindi. Asante kwa Betika, kampuni moja hapa mjini kwa michezo ya kubashiri, wametoa zaidi ya milioni 100. Ndio mtoko wa kibingwa Juma Kamera Muzika Ruge de Pablo. Mimi naitwa Biva Phrase. Leo tume brace up kuwa na Suma Mnazaleti. Anakuaje brother?
Fresh ndugu yangu, amani ya Bwana iko na mimi alhamdulillah.
Mzima kabisa.
Mungu ni mwema, niko sawa ya.
Ukimya sana chifu.
Nipo nadhani ukimya mwaka huu ndo umevunjika vunjika, ndo maana tunaonana onana sana. Mungu ni mwema.
Nataka nini? Idea ilikuwaje hapo mzee wangu?
Mnataka nini? Idea ilikuja baada ya kuona nimetangaza comeback. Nilikuwa na malengo, nilijua watu wananihitaji katika engo gani, lakini nikawa sina uhakika sana kwa muda ambao nilikuwa nimekaa kimya almost 6 years huko nyuma. Nikawa najua narudi kwenye game na nawatangazia watu kufanya comeback kwamba narudi, wananitaka kwenye engo ya kuchana. Je, game inataka wachanaji kama wale? So nikawa na hofu kwanza. Nikasema nianze na mangoma ya mapiano kama ile hapa ni wapi na Chino. Nikaja na Bongo Flava Lala na Lord Music. Pale ilikuwa kuwaweka watu wengine waelewe pia, maana wale vijana ni wapya na wana mashabiki wao wapya. Wakati ambao mimi nimepumzika, mtu kama Chino alikuwa haimbi, ndo kaanza kuimba. Before huko nyuma kabla sijapumzika alikuwa haimbi Chino, alikuwa ni dancer. Hivyo hivyo kwa Lodi, wakati ambao mimi naimba nyuma huko kabla sijapumzika alikuwa hayupo kwenye industry.
Bonge la kazi sana kwenye la Lodi amepita vile ambavyo anatakiwa kupita. Na nafikiri unasema kwamba mapenzi yamemfanya Dogo Janja kupotea. Kuna uhalisia hapa?
Yeah, 100%. Dogo Janja ni mtu ambaye amefanya mziki kwa muda mrefu.
Vipi mzee wangu?
Dogo Janja ametengeneza hit song nyingi, lakini amekuwa kwenye game ya Bongo Flava. Makuzi yake yote ya kuwa mpaka mtu mzima alivyo sasa hivi, amekulia kwenye mziki na kila mtu hapingi Janja amefanya kazi nyingi kubwa. Lakini na miaka ya hivi karibuni alivyokuwa kwenye haya mahusiano aliyokuwa nayo na familia yake, ambayo Mungu amembariki pia mtoto na vitu vingine, nadhani ndo hit song za Dogo Janja zilipoanza kuondoka. Ukiangalia nadhani aliwekeza nguvu nyingi kwenye mapenzi kuliko kwenye mziki, na mziki nao pia unataka muda na akili yote ifocus kule. Uliona muda mwingi ambao labda tulikuwa tunahitaji hiti za Dogo Janja, unamwona yuko safari nchi mbalimbali na mwenzake. Posti za Dogo Janja zikawa nyingi za bata kuliko za nyimbo. Nadhani kila mtu alikuwa anaona. So kusema Dogo Janja amepotea kisa mapenzi kwenye Mnataka Nini, ile freestyle ni sawa, sijasema uongo kwa sababu hakuna zile hit song tena tokea amekuwa kwenye mahusiano haya ambayo yuko nayo na familia yake hii mpaka Mungu amewajalia mtoto. Nadhani familia imuache kidogo sasa naye afanye mziki, ila je anaweza? Unajua mapenzi nayo yana nguvu kaka. Muda mwingi lazima uwe na mama ya.
Tuache kwenye familia. Ile ni ushamba au pengine labda ni kutokuendelea kwa wasanii wa Bongo kuwa wametagiwa na wasanii wakubwa alafu waka show off kwenye mitandao ya kijamii. Umemtag sana Nandy hapo baada ya Shoremon kuweza kumtweet na kumtumia message, lakini pia akaonyesha mashabiki wake. Baada ya hapo bwana kazi kaboma mjini, alafu ukasipita naye. Vipi, ni ushamba au ni nini hiyo?
Yani msanii akichati na nilivyosema Bongo bana, msanii akichati na star tu wa mbele anaposti kutuvuruga. Nandy alichati na Usher Raymond mpaka leo korabo haijatoka. Yani balaa mtani kisanga, koma savaa ndo aja tupanga. Nilikuwa nazungumza kwa sababu tulikuwa tushaona before watu wengi wametupostia zile DM za wasanii mbalimbali. Before Nandy kuna watu washawahi kutupostia na Watanzania waliona wakahisi labda kuna muendelezo wa mazungumzo au kolabo kutoka kwa wale ambao walitupostia DM zao wakichati na mastaa wa nje ya Afrika Mashariki au Tanzania, lakini hakukuwa na muendelezo. So ilivyokuja kwa Nandy, same pia mimi nilijua hakuna muendelezo, nilijua tu ngoma yake ya Da imekubali. Kama ngoma imekubali, shemeji hapa anachokifanya ni kuendeleza promotion ya mziki wake, lakini nilielewa hilo kwa sababu niko kwenye industry, jicho la industry, nikajua hapa hakuna collab na Usher Raymond. That's why nikaongea kwenye ngoma, lakini kwa Nasibu Diamond nikasema koma sava ndo haja tupanga. Yani nilikuwa namaanisha kwamba DM na Diamond Hatujadanganywa.
Kwa hiyo iko real.
Si kilichofuata nini? Umemwona Jason Derulo kweli kwenye ngoma. Kilichofuata baada ya mwezi mmoja mimi kuimba, nadhani wiki tatu sijui kuimba, tumeona project imetoka tena baada ya mwezi mmoja mimi kuimba kwamba Komasava hajatupanga.
Yeah, for sure.
Imekuja imeonekana kweli jamaa alikuwa hajatupanga. Kwa nini hajatupanga? Na kwa nini Nandy nilihisi katupanga? Ukubwa wa Nasibu, kama uongo kashaongea sana Diamond kwenye huo muziki. Yaani hakuna mtu ambaye aliwahi kuongea uongo mara nyingi na kudanganya Watanzania kwenye mambo mbalimbali huko nyuma kama Nasibu. Nasibu kashadanganya sana. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa kwa halipofikia kwa mafanikio ya kimaisha, lakini kwa mafanikio ya kimziki, Nasibu tena sio wa kutuonesha DM wa Tanzania ya msanii kutoka Marekani. Yaani hiyo hali kashapita.
Huko yeye ameshatoka.
Nilikuwa naamini hivyo. That's why kweli ilivyokuja nikaona na ngoma imetoka nikaamini ya
Sawa, Suma kwenye Chukua Time miongoni mwa kazi ambazo zilikutambulisha mjini kwa ukubwa zaidi. Nilisikia Chukua Time ile verse alikuwa ana deserve Diamond kupita pale, lakini Dimpoz akaingia hapo kwa ajili ya kufanya kazi.
chorus.
Yeah, for sure. Tuweke sawa hapo.
Ya miaka ile tulikuwa tunachana sana. Nadhani ndo nilikuwa nimetoka kuachia Agano Jipya na Stamina. Alifanya Kevi. Kiukweli biti ya kwanza kabisa tuliigonga katika muundo wa biti fulani ambazo alikuwa anapiga Maneke, kama ile ya mawazo. Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe. Lengo focus yangu ilikuwa ni kufanya na Nasibu Abduli, kufanya na Diamond ile ngoma. Mimi nilikuwa nishachola verse, biti ilikuwa katika muundo ule. Biti ya Chukua Time ya kwanza kabla hii ambayo Omi alikuja kuimba, na nilifanikiwa kuwasiliana naye, nikamwambia ndugu yangu na project nahitaji unisaidie kunifanyia chorus. Nikampatia biti. Nakumbuka akawa ananijulisha siku za kuja studio, kwa sababu pia nilimwambia video pia tunafanya South. Kwa miaka ile nilikuwa naambia bwana video tunafanya South kutokana na watu kule wamesema watasimamia hilo swala la video la hii nyimbo 2012 hiyo. Na ilikuwa kweli my brother alikuwa amesema bwana ukifanya na Nasibu tutasimamia video. So katika harakati 1 2 3 4 akanipiga kalenda 2 3 za kuja studio atokei. Nikaona sasa hakuna haja tena, nijaribu kuona nani anaweza kufiti. Nikamuona Omari na tulikuwa karibu kidogo kwa sababu mimi nilikuwa na production ya video. Niliwahi kumfanyia Omari documentary yake ya mazoezi ya nini ya nini. Nilikuwa namrekodia na kampuni yangu ya Megapix 20, kama unajua mimi nilikuwa director na editor pia. So nilimfanyaga Omari hiyo kazi. Kwa hiyo haikuwa na kazi kubwa mimi kumwambia Omari aje anifanyie chorus, na hakukuwa na vipengele vingi, namshukuru Mungu. Omari alikuja kufanya ile chorus. Tulikesha studio tukabadilisha beat. Mungu kumbe alikuwa amepanga vile. Nyimbo ikaja ikatoka ikawa kubwa Afrika Mashariki na Kati. Inawezekana angeimba Diamond pia isingekuwa hit song kama vile. Isingekuwa smash hit ambayo mpaka leo ikipigwa watu wananyanyuka na inapigwa. Yaani huwezi amini, ndio nyimbo ambayo mimi inanishangaza, ina zaidi ya miaka 10, lakini sehemu za starehe karibia zote wimbo lazima ucheze, unachezwa sana.
Kwa kipindi kile ile kazi ilikuwa ni kubwa. Na wewe na Diamond mna ugomvi?
Mimi na Nasibu hatuna ugomvi. Japo zamani miaka ya nyuma nadhani tuliwahi kupishana na hatukuwahi kuweka wazi.
Shida nini?
Nasibu baada ya kutakiwa kuwa kwenye chorus yangu akuwepo na ngoma yangu ikawa kubwa, nadhani alifanya ndanganye danganye na Sheta. Ya kwao pia haikuwa kubwa sana kama Chukua Time, japo ilikuwa kubwa na ilikuwa ina video nzuri ya Adam Juma. Tulipishana nadhani kwenye mambo ya kuanzia hayo hayo ya nyimbo. Maelewano hayakuwa mazuri, tukawa tunarumbana kwenye simu, message nini, unajua ile mnarumbana wenyewe, hampeleki kwenye media, yeye asemi na mimi sisemi. Ikaja baadaye pia nikatuhumiwa kumpelekea watu kumzomea kwenye show yake moja, nadhani kama haikuwa viwanja vya Posta ilikuwa Leaders, kwamba nimetoka na Costa ya mashabiki Manzese kumpeleka Nasibu kumzomea, nikatuhumiwa hizo. Kwa hiyo nayo ile ikaongeza matatizo yetu tuliokuwa nayo. Kuna baadhi ya watu wa karibu walijaribu kutaka kuyatatua by that time, kwa wakati ule nadhani ikashindikana. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, kila mtu akafa hivyo, hayakuwahi kufika kwenye media. Lakini
Nilisikia kwenye media wanagusia Changaza.
kwenye media ya Wasafi, ni media yao, waliniuliza Waliniuliza nikawa nawapa story.
Ilikuwaje hiyo? Okay.
Unajua ni vitu ambavyo vishapita.
Tukumbushe kidogo.
Tunazungumzia ni mambo ya miaka ya zamani, mambo yana miaka mingi. Kwa hiyo ni mambo ambayo yalipita na hayakuwa mambo ya media. Ilikuwa ni kati yangu mimi na yeye, na kila mtu aliamua kuvimba kwamba hakuna atakayesema kwenye media. Na wakati ule kila mtu anayegombana na Diamond alikuwa lazima akatangaze kwenye vyombo vya habari. Lakini mimi peke yangu ndo nilikaza, ngaza mimi siendi. Yaani sisemi, kwa maana ya kwamba sikutaka tuonekane tunapita kupitia yeye.
Madia ameshakuwa. Kwa hiyo ile Manzese tukuachie wewe. Ni kweli mzee wangu?
Nilichokiongea pale, niliongea kwamba maarifa yamebaki Kibaha. Umeona bwana? Arusha kusharegea. Mapenzi ndo yanafanya Dogo Janja. Nilichokuwa nakimaanisha pale kwenye ile punchline ni kwamba Manzese Music kutokana na nguvu ya Dogo Janja inazidi kuwa ndogo. Amekuwa serious na biashara zake, amekuwa serious na familia. Amebaki Maarifa, anaonekana ndo anapambana. Nilikuwa najaribu kumkumbusha Madii kwamba Tip Top inanihusu mimi kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Manzese, nimezaliwa miaka ya 80 huko. Mimi mkubwa sana, kakaako sana. Nimezaliwa miaka ya 80 na point huko, lakini Manzese Midizini ambayo ndo ile unaiona imekuja inaungana na Tip Top yote. So nimesoma mpakani pia, baadaye nikapelekwa Kigoma kwa sababu ya utukutu kwenda kumaliza shule kule na vitu vingine, nikarudishwa mjini. So Manzese inanihusu kwa 100% kwa sababu ni mzaliwa. Na hata Madii ndo mmiliki wa Manzese Music ambao ndo Tip Top Connection. Kwa hiyo nilikuwa namkumbusha kama kuna mtu analegea legea, huu ndo usajili bora sasa, kwa sababu ndo mwenye Manzese, ndo mwenye Manzese yangu.
Basi ukazibe pengo. Wewe na kila na ugomvi gani? Freestyle season 7 umemtag, lakini pia kwenye Mnataka Nini pia umemtag Young Killer. Pengine labda kama brother Young Killer wapi analegea?
Young Killer mimi sina tatizo naye. Sina tatizo na Young Killer. Ni msanii mzuri kwanza. Ni mwandishi mzuri, amefanya hit song nyingi, ana namba nzuri kwenye social network, kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye digital platform zake ana namba kubwa sana katika marapa wa Bongo wenye namba kubwa. Young Killer nadhani anacheza tatu bora nne bora yupo humo. Kumtaja kwenye Freestyle Season 7 ile nilisema Young Killer anajua kurap na tena na buzz, ila tatizo style yake naona inapitwa na wakati. Sikuwa na maanisha ugomvi wala sikuwa na msema mdogo wangu kwa ubaya. Ile ilikuwa ni hali ya kufikisha ukweli, ukweli kabisa kwamba Young Killer ni mwandishi mzuri, sababu nilikuwa nimemsikiliza kwa mwaka 2021, 22, 23, 24 ilivyoingia nikaona bado namsikia yule yule. Game inajitahidi inaenda ina change, lakini yeye namuona ni yule,
Amestuck pale pale.
uandishi, flow yule yule. Yani ukisikiza nyimbo za Young Killer unaweza kazeka ta, ilikuwa unaweza kazeka ta 4 5, unahisi kama unasikiliza nyimbo moja. Sijui unanielewa? Kitu ambacho mimi nikiwa kama moja ya kizazi cha marapa ambao tulitoka miaka fulani kuja 2010, kile kizazi nadhani kinajulikana kilikuwa kizazi cha hatari kabisa. Sikupendezwa na mwenendo ule wa Young Killer. Nilikuwa nimepumzika game, lakini sikupendezwa, sikuhitaji kumuona akiwa vile, nilihitaji kumuona akiwa anafanya vizuri kwa sababu nampenda na watu wanampenda sana, watu wanamuamini kwenye rap. Kwa hiyo ilibidi nimchane. Lengo la kumchana ni aumie, apate maumivu. Baada ya kupata maumivu arudi studio ajiulize, kwa nini brother kanisema kwamba style yangu imepitwa na wakati. It means hasira zimepungua na rap kama naongea, ngoja nichangamke kama yale ma 13 na kina Fid Q, nipige madude yale. Ndio ilikuwa lengo langu, target yangu. Lakini kwa watu macho ya nje walijua labda mimi nimemsema Young Killer kwa ubaya. No, ile ilikuwa ni kuliko kumpigia simu kuongea naye ingekuwa personal sana. Lakini nikimchana kwenye wimbo naamini ataumia direct, kwa sababu habari zitamfikia kwa ukubwa, ataingia studio, atafanya kwenye ule ubora ambao alikuwa anafanya zamani, kitu ambacho hakikufanikiwa pia.
Mungu amlaze pema marehemu babangu, alifariki zamani sana. Babangu mimi kafariki mwaka 98. Kabla marehemu 98.
Mwaka mimi nafikiri hapo hata producer huyu mtu ambaye yuko nyuma ya kamera Luke de Pablo alikuwa hayuko duniani.
Mama yangu kafariki 97.
97.
Baba akafa 98. Mimi si tulikuwa kama mayatima. Ya. Kwa hiyo Simba mimi sio Simba tu. Kama Simba yani ile mimi Simba ambaye nyumbani nina album, kuna picha. Kipindi hicho kombe mdhamini alikuwa Edex. Mimi nina picha nimevalishwa vikofia, ulikuwa unapewa kofia mbele ina kama boxi, ina vimipira nyuma unavaa ukienda uwanjani. Mdhamini kombe la Edex, tulikuwa tunapewa vikofia. Mimi nina picha za hizo kofia. Mimi nina picha imevalishwa nguo nyekundu, mzee anavaa jezi za Simba, yuko uwanjani 93, sijui Simba na Stella Abidjan. Kwa hiyo mimi ni Simba mzee wangu. Yaani ninapozungumzia Simba ni Simba wa kurithishwa na marehemu mzee wangu. Na naipenda sana Simba. Kuna nini kuhusu Simba?
Kikosi chako nakionaje?
Simba hii?
Nasikia mna striker refu inaruka tu wa.
Sasa ngoja nikwambie kuhusu mpira. Unajua kitu ambacho watu wengi hawaelewi kuhusu mpira, usicheke. Tulishawahi kuona sisi wafuatiliaji wa mpira Didier Drogba akiwa ni forward hatari kwenye ulimwengu, lakini ashawahi kucheza mechi 3 bila kufunga. Tulishaona Wayne Rooney akiwa mfungaji mzuri kwa Manchester United, akacheza mechi 3 bila kufunga. Tuliwahi kuona kwa Inzaghi, tushawahi kuona kwa Van Nistelrooy, tushawahi kuona kwa Dilima anacheza mechi 3 bila kufunga. Kwa hiyo striker refu kuliko goli. Mukwala kucheza mechi 3 au 4 bila kufunga sio kwamba striker alijui boli. Kwa hiyo Drogba alikuwa hajui. Drogba alikuwa hajui mpira.
Kwa hiyo maana yake tumpe muda.
Wayne Rooney alikuwa hajui mpira.
Kwa hiyo tumpe muda.
Nadhani unanielewa hapo. Kwa hiyo mpira kuna wakati inatokea striker linaingia uwanjani, mechi zinakuwa nzito na ugeni na nini, ila ile striker liko sawa, tulia, tumpe muda, striker yuko vizuri.
So anasema akifika golini anaogopa maneno ya Mediali.
Ahmed Ally kamfanyeje ile?
Anaogopa akisikia ile kauli za Mediali akisema anaruka wa striker Mukwala anaogopa.
Kiufupi kikosi chetu kiko vizuri. Kwa mfano kuna mtu mmoja anaitwa Deborah Fernandez.
Debora Fernandez.
Huyo huyo. Ndio Deborah huyo, watu wakatutania amemleta Deborah sijui nini. Sasa yule pale mimi nakupa taarifa kabisa. Kwa boli lake wewe ukimwangalia Chama wanne yule.
Chama
Chama wanne. Chama wanne. Sijui unanielewa? Yule niamini mimi. Yule Fernandez Chama wanne. Unachukua kwa pale Yanga unachukua Mudathiri, Chama, Mkude na Shua Boy.
nne.
Si ndio viungo hao? Viungo wakati
Kwa hiyo Debra anaenda kulisi wachezaji wote wanne.
wanne nakwambia baba, nakwambia yule Chama wanne umuoni?
Anawameza.
Kapanda ana confidence akichukua mpira, anapiga chenga, anapiga pasi afu anakuja anaomba, anachukua anatoka nayo anaipa. Yaani ile mpira aliokuwa anacheza mtu anaitwa Lampard. Unamjua Lampard wewe?
Frank Lampard.
Steven Gerrard. Au viungo nakutajia Steven Gerrard.
Steven Gerrard.
Anaichukua kwa nguvu, anageuka, anaipiga ndefu, ikirudi anakuja na hiyo, ndo anavyocheza yule Debora Fernandez. Kiufupi kikosi kiko sawa na naliona kombe la ligi kabisa linakaa kwenye mikono yetu.
Umesikia Young Africans wamepewa idhini ya kufanya opening ceremony ya CAF Champions League Agosti 24.
Sasa opening inafanyika, washacheza mechi, ule uongo uongo, ujanja ujanja, watakuwa wameandika barua wale.
Kivipi hapa?
Yaani wale watakuwa waliwapigia simu CAF. Bwana CAF, sisi tuna uwezo wa kuandaa mechi kwa gharama zetu. Ile gharama inayotumika kwenye ile nani? Anatoa Yanga, anatoa CAF.
Kwa mujibu wa wasemaji wamepewa idhini.
Si uzinduzi, sawa, wamepewa idhini. Gharama. Si wamepewa idhini?
Kwa hiyo maana yake wametupiga.
Si wamepewa idhini? Gharama zile za uandaaji wa mashindano nini nini uzinduzi. Kwa sababu ile ngoma ya CAF kama hawajaomba wale, gharama inabidi watoe CAF ceremony. Au vipi bwana?
Sijajua sasa.
Kwa sababu wamepewa idhini. Ina maana kumbe uzinduzi wa haya mashindano mengi yanayofanyikaga kwenye dunia ya mpira, uwaga wana klabu ndo inatoa.
Sasa paka taarifa kuwa rasmi maana yake kwamba CAF sinaelewa.
Hivi wewe kweli CAF wakae, kuna Mamelodi kule, kuna Al Ahly, uzinduzi ufanyike Chamanzi?
Wanasema kwa kuwa si hatua za awali.
Ndo uzinduzi ufanyike Chamanzi hichi?
Duru ya kwanza hiyo.
Ndo Chamanzi? Yaani CAF mashindano makubwa, acha kuyadhalilisha wewe.
Sasa Alikamwe kasema
Mimi mwenyewe nimeona, lakini CAF ni mashindano makubwa.
taarifa imesambaa.
Unapozungumzia CAF Champions League, sio mchezo ujue.
Wanasema kwamba amekizi vigezo.
Yaani CAF ndo wakakaa wakaamua kupeleka jambo lao Chamanzi.
Suma, natamani umalizie neno la mwisho kwa watazamaji wote na mashabiki wako, lakini pia mitandao ya kijamii wanakupataje?
Kabla ya mitandao ya kijamii nilikuwa na jambo la kutaka kuwajuza Watanzania, lakini pia hasa watu wa mkoa wa Kigoma. Kigoma nikiwa namaanisha watu wenye asili ya Kigoma, aidha ni hata kama umezaliwa mkoa mwingine, kwa sababu hata mimi nimezaliwa Dar, lakini baba yangu asili yake ni Kigoma, so ni mtu wa Kigoma. Kwa hiyo Kigoma kule sisi, mimi na rafiki yangu anaitwa Jeshi, one time nilikaa naye nikamwambia, ndugu yangu, tokea ametoka Chege, Linex, Suma, Baba Levo, Diamond, sijui Alikiba, Peter Msechu, sijui Queen Darleen, Banana Zorro, Kigoma haina talent mpya. Nimemwona dogo nani Sentano amepambana, anapambana sana, lakini yuko mwenyewe. Na Kigoma ni miongoni mwa mikoa ambayo ina talent kubwa za mziki. Kaambia ndugu yangu, tunafanyeje kuwasaidia watu wa Kigoma? Bahati nzuri mwanangu yule yuko Kigoma Ujiji pale Jeshi, lakini ana riziki kidogo. Akaniambia bwana, mimi nitajenga studio hapa. Nikamwambia studio tu haitoshi, tunawasaidiaje hawa? Kwa maamuzi tuliofikia, ikajengwa studio pale ya Jeshi Music, kurekodi bure.
Okay.
Yaani producer, studio ya kisasa ina kila kitu cha kisasa kwa ajili ya kurekodia mziki wa Bongo Flava, lakini tukaona kurekodi iwe
Bure.
bure kabisa, free. Na ukirekodi ngoma kali, mtu mwenye talent nzuri, video pia Jeshi anakushutia bure. Sijui unanielewa? Kwa hiyo tuliamini kwa hizi bure kuna siku itapatikana talenti ya ukweli, kwa sababu watakuja wengi, lakini kwenye hao wengi watapatikana ambao wanajua. Kwa hiyo mtu yoyote wa Kigoma anayeiona hii au msanii wa Kigoma, hata kama yuko Dar, siku ukirudi nyumbani, hata kama uko Arusha, uko Moshi, uko Tabora, uko Mwanza, ukirudi nyumbani Kigoma, nenda Ujiji pale Jeshi Music karekodi, japo kuwa nina mpango na Jeshi Studio kuileta Dar.
Oh, okay.
Ikija Dar nitaangalia jina gani niipe na itakuwa chini ya miliki yangu, kwa sababu tukiona wanachelewa kule, kuna watu wa Kigoma wako huku wengi wanapambana na maisha na wanapambana na miziki, tunaweza tukawapata kirahisi zaidi, tukawasaidia ili tukaongeza watu wengine wa Kigoma. Hatuna tulichojaliwa na Mungu, acha tusaidie na wengine wasaidie familia zao. Yeah.
Sasa ni kwenye mitandao ya kijamii.
Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana @SumaMnazaleti_ Instagram, lakini pia YouTube napatikana @SumaMnazaleti, Twitter @Mnazaleti, na maeneo mengine ni hivyo. Kwenye digital platform zote ni Suma Mnazaleti, sio reti, hakuna R pale, kuna L.
Okay.
Mnazaleti, sio reti. Kwa nini leti? Kwa sababu Kigoma kuna sehemu panaitwa Nazareti, sokoni.
Okay.
Baba Levo ndo alikuwa diwani wa lile eneo. Kwa hiyo hivyo, lakini lingine na kualika bwana, tarehe 31 karibu Small Planet hapo.
Shukrani sana.
Kuna jambo kubwa tunaisimamisha Tabata na rafiki yangu anaitwa Masare.
Okay.
Kuna bonge la party. Nitalonchi na ngoma yangu mpya siku hiyo. Tunaalika vyombo vya habari bwana.
Shukrani sana.
Tabata Small Planet pale, mimi na Masare. Masare atakuwa pale na jambo lake, wakina Team Sengulo, wakina Engineer Yogo. Hiyo siku njooni pale. Vitu vyote bure.
Mapema sana.
Sasa mimi si mzee wa bure.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Suma Mnazaleti. Mimi namuita mzee wa Chukua Time kwa maana ana mambo mengi ambayo tumezungumza naye kupitia Mpenja TV. Always we are speaking about michezo pamoja na entertainment. Mimi naitwa Biva Fresh Kirumba, ndio kodi ya ushindi. Asante kwa kwamba tumesha subscribe na kuwa mwanafamilia bora wa Mpenja TV. What more can I say? Ng'ang'ania fungate la Mpenja TV. Put up.